Jumatatu wiki hii milango ya shule za upili ilipofunguliwa kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza nchini, ni wale wa shule za mabweni ndio walioitikia mwito kwa wingi. Katibu msimamizi katika Wizara ya Elimu Dr. Sarah Ruto amesema idadi yao imefikia asilimia 90.
Unfortunately, there is a very, very sluggish reporting, especially in day secondary schools. And we imagine that perhaps parents are still hoping for boarding schools.
Hata hivyo, Sarah ametamaushwa na hali ilivyo katika kaunti tatu, Lamu, Tana River na Turkana, ambazo zimenakili viwango vya chini zaidi vya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza, huku kaunti ya Kirinyaga ikiongoza na asilimia 85.
Those three counties are very low. And it is perhaps even as low as I think 40%. So we are specifically calling on the leadership in those counties to ensure that they support their children to access their right to secondary education.
Kulingana na Wizara ya Elimu, changamoto kuu katika shughuli hiyo ni idadi kubwa ya wanaoomba kubadilisha shule walizoteuliwa na baada ya kubadilishwa wanarejelea katika shule za awali.
Boarding schools, we have been doing very well, and by the end of yesterday, it was at 90%. I think by the end of today, we will probably be at 100%.
Kwa sasa Wizara ya Elimu imetuma mgao wa kwanza wa fedha katika shule za umma shilingi bilioni 13.85 kwa elimu ya bure katika shule zisizokuwa za mabweni, huku shilingi bilioni 2.6 zikitumwa katika shule za msingi.
Any extra fees that have been paid should be reflected as advance payments for the following term.
Sasa wito umetolewa kwa wadau wote kuhakikisha wanafunzi wote wanajiunga na shule katika juhudi za kufanikisha sera ya asilimia 100 ya wanafunzi wa shule za msingi kujiunga na shule za upili. Philip Mrutu, K24 Weekendi.